Mama, heshima yako.
Tume.
Mama, heshima yako mama, nakusalimia.
Marahaba, ujambo?
Sawa, ni shabiki wa timu gani mama?
Shabiki wa Simba Sports Club.
Sawa mama, tukae hivi ili mambo yaende bulbul. Simba mmetoka kifua mbele kwa alama 3, mchezo wa kirafiki huu. Wewe hii unaizungumziaje?
Mimi nashukuru sana na nimefurahi kuiona timu yangu saizi, naona kama ina vikosi viwili.
Ehe.
Vijana wameperform vizuri, nimefurahi. Wale wanaosema tunakaa benchi, nimeona wako vizuri.
Sawa, lakini kuna watu wajumbe wanasema bwana, mmependelewa, waamuzi wamewabeba katika mchezo wa leo. Hawa unawaambiaje?
Sio kweli tumebebwa katika lipi?
Hawa wajumbe nao wametoka kutazama mpira, lakini wanasema bwana, Simba wamependelewa na waamuzi, walistahili goli moja ama draw.
Hapana, hatujapendelewa. Tumecheza vizuri. Nafikiri wao ni kawaida yao, kila tunalolifanya kwao ni baya. Tungefungwa angecheka. Leo hii tumeshinda, lazima waongee vitu kama hivyo, ni kawaida yao.
Sawa, lakini mna mchezo na Gwambina tarehe 26. Labda wewe unategemea kuona kabumbu ya aina gani katika mechi hiyo?
Inategemea kuona kabumbu safi kama iliyopita. Gwambina ajiandae kwa goli zisizopungua kama 7 hivi, yani ajiandae.
Unasemaje mamangu? Subiri kwanza tuweke kituo hapo. Unasemaje?
Ninasema hivi, ajiandae kwa goli zisizopungua 7.
Ehe. Ehe. Kwa goli zisizopungua.
7.
Yaani kitu gani hasa ambacho kinakuambia wewe mpaka Gwambina ajiandae kwa wiki goli zisizopungua 7? Kwa sababu gani?
Ninaiamini timu yangu. Kwanza ukiangalia pale mbele, nafikiri mechi iliyopita mlimuona fundi Chama alichokifanya, Bwalya, Miquissone pale mbele. Sioni wa kumzuia katika Gwambina pale, sioni kabisa. Ambaye anaweza akakabili wale watu hakuna.
Dakika 90 za mtanange wa Simba dhidi ya AfricanLion zimekamilika kwa Simba kufanikiwa kupata matokeo ya ushindi wa goli 2-0. Goli za Chris Mugalu na Chazi Lamfia ndo zimewapa matokeo Simba. Ulikuwa ni mchezo wa kirafiki wa kujipima nguvu na ni maandalizi dhidi ya Gwambina. Hapa tuko na mashabiki ambao wataelezea wao tathmini ya mchezo na wameona nini kwenye mchezo huu. Brother, habari yako?
Habari kwema ndugu yangu, habari za saizi?
Safi, dakika 90 zimekamilika, mmefanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0. Kwanza nini tathmini yako kwenye mchezo huu wa kirafiki dhidi ya AfricanLion?
Mchezo ulikuwa mzuri, watu wameanza kwa pamoja. Nashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama na umeanza salama, alhamdulillah. Lakini Simba ilikuwa vizuri zaidi kuliko AfricanLion.
Haya ni maandalizi ya kuelekea mchezo wa Gwambina. Mchezo uliopita mmefanikiwa kupata ushindi wa goli 4, na mchezo huu mmefanikiwa kupata ushindi wa goli 2. Hii ni alam kwa Gwambina ama ni nini kinachofuata mbele?
Hii ni salamu kwa Gwambina, waje vizuri. Yaani kwa Simba hii kwa sasa hivi jinsi ninavyoiona, waje vizuri, la sivyo watapoteana.
Kwa nini unasema watapoteana?
Simba ni iko vizuri sana kuliko Gwambina. Yaani kwa msimu huu naomba tukombe tu watukabidhi mapema sana.
Wanawakabidhije mapema wakati mmeanza mchezo wa kwanza mmetoa sare, mchezo wa kwanza mmeshinda, mchezo wa pili mmetoa sare na mchezo wa tatu mmefunga, mmefanikiwa kushinda. Kuna KMC ambayo yuko juu, kuna Azam ambao wako juu. Wanawakabidhije ubingwa mapema kiasi hicho?
KMC na Azam sisi hawatusumbui, wale wametangulia watu wadogo, sisi ndo wakubwa, ndo tunaanza mchaka mchaka. Wale watusumbui kabisa.
Nini kinachokuaminisha mpaka kusema KMC watoto wadogo, wale Azam nao watoto wadogo?
Nina timu mzuri sana.
Lakini hata Azam wana timu nzuri, amefanya usajili mkubwa.
Hapana naweza kutuzidi sisi Simba. Sisi Simba tuko vizuri. Hata ukimwangalia Chama, Dickson, baadhi ya wengine balaa tupo hapo mbele.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Bana, hizo ni tathmini mbalimbali za watu waliofika hapa. Bado hapa niko na dada ambaye atatuambia tathmini yake na ameona nini kwenye mchezo. Dada, habari yako?
Salama.
Safi, jina lako nani?
Naitwa Rehema.
Rehema, dakika 90 zimekamilika, Simba amefanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0. Ni ushindi ambao unaenda kuongeza hamasa kuelekea mchezo wenu dhidi ya Gwambina. Nini ambacho unaweza ukawaambia wapinzani wako ambao wanaokuja Gwambina?
Mimi cha kuambia wapinzani wangu sina shaka na uhakika na wachezaji wangu, yani wajipange tuje kupambana, ushindi upatikane wa nguvu tu.
Kwenye dakika 90 hizi za leo, nini ambacho wewe umeona kimekufurahisha zaidi?
Mimi kwenye dakika 90 za leo kilichonifurahisha mchezo, wachezaji wamecheza vizuri na wamepambana na makosa ya kawaida tu. Chris Mugalu ametulia vile vile, ametupatia goli. Unaona, nikimwangalia Morrison vile vile amecheza vizuri. Unaona, na Duchu Unaona Chazi Rafia wote wako vizuri kweli.
Kuna wakati mlionekana kama mna sintofahamu hivi, mnapiga apewe huyu apewe. Wewe unahisi tatizo lilikuwa ni nini?
Tatizo lilikuwa hawajaelewana tu kidogo, na kama hawa watoto walioingia hawa walikuwa bado hawako sawa, lakini na imani watakaa vizuri na kocha atawaweka sawa.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa Gwambina.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba, na waahidi kwamba tujitokeze kwa wingi, tuwape sapoti timu yetu, tuwapende wachezaji wetu, yani tusikose, tupambane.
Asante sana.
Haya.